Coach, kikosi cha Yanga Afrika kama itatokea kinaachana na Mudathir Yahya, Young Africans itakuwa iko sahihi
Kwa sasa.
Yes.
Mudathir ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wako kwenye mpango wao sana kwa sasa, kwenye nafasi na maeneo ambayo wanatazama kurekebisha ni nafasi inayocheza Mudathir Yahya basi. Na utaangalia ndani ya msimu huu, moja ya maeneo ambayo Yanga Africans inaonekana inapata kigugumizi kwenye kasi yao mashambulizi ni eneo la Mudathir Yahya basi. Na ndio maana kwa maelezo ya Osama Bisai, licha ya hizo namba ambazo Mudathir zinaonekana kazifikia, lakini miongoni mwa nafasi ambayo Yanga imekuwa kikwazo sana kwenye klabu bingwa msimu huu ni pamoja na nafasi anayocheza Mudathir Yahya basi.
Lakini alikuwa anawasaidia.
Sasa unaweza kuona tusaidia wakati tunabeba kilo 3. Sisi tutakuwa tubebe kilo 10. Wewe una uwezo wa kilo 3. Kwa hiyo ana msaada Mudathir, namba zake ukiziona, lakini sio kwa jicho la Yanga Africans sasa hivi ambao wanajipanga zaidi klabu bingwa. Na ndio maana moja ya maeneo ambayo Yanga Africans watakwenda kufanya mabadiliko ni pamoja na usajili eneo la kiungo mshambuliaji, nafasi anayocheza Mudathir Yahya basi. Kwa hiyo moja ya kitu kingine ambacho kinawapa wasiwasi na hata performance ya Mudathir msimu huu, kuna maeneo unaona timu inatetemeka eneo la Mudathir. Kwa hivyo hata mkataba wake, mjadala wake na wao unaoingiza mguu nje, mguu ndani, kwa sababu ndio eneo ambalo wao wanaelekeza mashambulizi kusajili mchezaji. Ninazo taarifa.
Kwamba
moja ya kiungo ambaye anatoka kuvunjiwa mkataba Ulaya anacheza eneo analocheza Mudathir Yahya basi.
Okay.
Na tayari huyo mtu ashamalizana naye. Kwa hivyo hata hiki ambacho unakiona sasa hivi kwamba yani mjadala wake unakuwa kama mrefu hivi, ni kama bwana, kama utakubaliana sisi poa. Kama vipi fresh.
Au ndio ile kwamba mnafanya tu majadiliano.
Majadiliano.
Ionekane tu kwamba mmefanya hayo
Tumefanya majadiliano. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ya Mudathir ilikuwa inahitaji marekebisho kwa Yanga Africans muda mrefu, ndipo ambako kulikuwa kuna vuja.
Lakini hawamuhitaji tena. Singida Black Stars, Hussein Masanza ambaye anaenda kutueleza bwana kuhusiana na hili ambalo amelifanya, kwa maana ya usajili hivi sasa unaendelea, na wao wakaona ngoja tufanye ya kwetu. Miguel Gamondi ametua katika klabu hiyo ya Singida Black Stars. Hussein, habari za asubuhi?
Asubuhi ni njema sana Tunu Hassan Shenkome. Mambo vipi? Habari za EFM?
EFM tuko salama kabisa, hofu ni kwako. Na bwana Ambokile alisema hili ambalo tunalifanya kwa sasa hivi ni wajibu wako.
100%. Chuma cha Mjerumani.
Ewa, ewa. Mimi nashukuru Mungu niko poa shaka.
Wewe una shida sana wewe.
Unizidi wewe bwana.
Tunu mimi napenda unapoitamka Singida Black Stars. Tena.
Basi Singida Black Stars.
Sio hivyo. Kuna namna unaitamka.
Sawa. Tuambie bwana, naona Okay, kubwa ni kuhusiana na coach Miguel Gamondi ambaye ametua kwenye klabu yenu.
Niambieni ndugu zangu.
Unaweza ukatueleza zaidi kuhusiana na usajili huu mkubwa kabisa ambao jana naona mitandao kidogo ilitikisika?
Yaani kweli tumefanya utambulisho jana usiku wa kocha wetu mpya ambaye anaenda kuongoza benchi letu la ufundi, Miguel Gamondi, ambaye atakuwa kocha wa kikosi chetu kwa msimu mmoja kwa kuanzia, kwa maana mkataba wake ni wa mwaka mmoja, lakini anaweza kuextend hapo baadaye endapo mambo yataenda vizuri. Na mabadiliko haya ya kuleta kocha mpya, tafsiri yake ni kwamba sasa aliyekuwa kocha wetu mkuu David Ouma anaenda kuwa kocha msaidizi, na kuna ingizo jipya pia kocha Musa Ndao ambaye anakuwa pia kocha msaidizi. Kwa hiyo tutakuwa na makocha wasaidizi wawili wakisaidiana na kocha mkuu Miguel Gamondi katika safari yetu ya mafanikio ya mwaka 2025-26. Uamuzi huu umefanywa na bodi yetu ya wakurugenzi kuelekea msimu wa mashindano, kwa sababu tunafahamu kutakuwa na ugumu kweli kweli msimu ujao. Watu wanajipanga sana. Tumeanza kuona wapinzani wetu, tetesi ambazo tunazisikia wako imara sana. Kwa na sisi tukasema ukitaka kuruka lazima uagane na nyonga. Hii mipango yote ni kuagana na nyonga, na ndio tumeanza kutengeneza sasa taswira mpya ya timu yetu kwa msimu ujao 2025-26.
Ilikuwa ni mipango ya muda mrefu toka Gamondi yawe hapa Tanzania, au mmeamua tu kwa sasa kwa sababu mmeona msimu ujao mambo yanaenda kuwa magumu zaidi?
Actually tulianza kumvizia tangu msimu uliopita.
Tulikuwa tuna nia ya kufanya naye kazi tangu kipindi kile, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu ikashindikana, na hatimaye safari hii tumefanikiwa kumpata.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya mipango yetu kutokana na kile ambacho tayari amesha kiprove katika ligi ya Tanzania, na ni kocha mkubwa kwa soka la Afrika. Ni kocha ambaye tayari ameshaonesha uwezo wa kulimudu. Sasa ukishasema soka la Afrika maana yake unahusisha na michuano ambayo ni mikubwa barani Afrika, ambayo Singida Black Stars tayari tumeshapata tiketi ya kushiriki.
Mm.
So tunataka twende bila wasiwasi, hatutaki kwenda kwa kubahatisha bahatisha, kwenda kwa kujaribu jaribu. Tunataka tuende tukiwa tunajiamini. Tuna captain ambaye anatuongoza vizuri katika upande huo kutokana na uzoefu ambao yeye tayari anao.
Wa kimataifa.
Ilifeli wapi msimu huu ambao tuliambiwa Simba inajengwa na hadi imevunjwa? Hii inayokuja ije ifanye nini? Tuanzie hapa, wapi ilifeli?
Mm.
Simba moja eneo ambalo lilikuwa napata kwa wakati mgumu, usahihi wa kupata wachezaji bora. Hilo ndio tatizo la Simba.
Ila scout lakini
Unajua kusajili wachezaji wazuri ni kitu kingine, kupata wachezaji bora nao ni njia nyingine.
Mm.
Simba kamati ilipofeli ni usahihi wa kupata wachezaji bora, sio wazuri. Nilikuwa nisema mwanzo, kama takukumbusha tu, nisema nikiwatazama wachezaji wengi wa Simba
Ndio.
ni wazuri.
Mm.
kwenye usajili wao ni wazuri, lakini kupata mchezaji bora ni tabu. Kwa nini? Mchezaji mzuri anataka tu umpe muda aonyeshe, atafute ubora. Mchezaji bora anataka nafasi. Sasa
Yaani kwamba mimi tayari ni bora, nipe nafasi nioneshe nilicho nacho.
bora nipe nafasi nionyeshe nalicho nacho,
Lakini kuna mwingine mzuri ila mpaka apewe muda.
umpe muda tumuone, tuseme kwamba aimarike. Ndio maana nikakupa mfano.
Mm.
Diesel hiyo.
Leo ukiona Mudathiri anatoka Yanga, wengi utazungumzia ubora wake, lakini akiletwa mchezaji bora eneo anatoka Mudathiri, hatutamsahau. Sema anakuja mtu sahihi.
Mm.
Ndio maana wakati ule anakuja Mayele, kwa sababu alikuja bora, akatusaulisha mtu aliyetoka.
Na mechi ya kwanza ya kirafiki Yanga Day kwa keleza nje walianza na nani huyu Makambo.
Mm.
Mnakumbuka? Mayele akaingia second half.
Mm.
Kwenye mechi ya Ngao ya Jamii Mayele akapewa chance kuanza dakika 11 akamshona mnyama.
Mm.
Akadhihirisha nini ambacho uko nacho. Kwa hivyo moja eneo ambalo Simba kwenye kamati yao usajili walichofeli ni usahihi wa kupata wachezaji bora, sio wachezaji wazuri wanaohitaji muda.
Yeah.
Quality ya Simba na Young Africans, Azam wanahitaji wachezaji bora ambao wanataka nafasi.
Mm.
Acheze atupe alicho nacho. Lakini mtu akucheza mnasubiri kama mnakanda maandazi ya mila unga umuke, kitimu zina mashindano mengi, zinashindania ubingwa, mnaanza sasa kumwassess dirisha dogo, mnafikiria mtu kwenye nafasi.
Mm.
Hii ndio aina usajili ambao Simba amepata wakati mgumu. Tukirejea, alikuja Mutale, tuliona alikuja kama mchezaji mzuri, anakuja anaonyesha kitu kinaondoka. Debora Fernandes hivyo hivyo. Ukirudi kwa Ateba Lionel na hivyo hivyo, ni mchezaji mzuri, sio kuna ile quality yake. Ukienda kwa nani huyu Mganda, tunamzungumzia mshambuliaji wa Mukwala, Steve Desse, naye kaja mchezaji mzuri, akupi ule ubora.
Mukwala.
Kwa hiyo unaona hili ndio eneo ambalo Simba Shamu mzuri unakosa
Akina Shamu.
Okejepha.
ubora. Ndio maana kuna wakati baadhi ya mechi tunakwambia quality. Kwa wakati mwingine ni kufeli kupata wachezaji bora, kuwa na wachezaji.